Amewasili mjini Uvira jioni ya Alhamisi hii waziri wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani kutoka Kinshasa. Amevuka mpaka wa Burundi kuingia katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo saa 9:30. Msafara huo umeelekea mpaka kwenye ofisi ya gavana wa Kivu ya Kusini paka Kavimvira. Hadi tunavyopanda ewani, ameingia katika mazungumzo nalo baraza la usalama la Kivu Kusini. Halafu atapokea wawakilishi wa makabila, mashirika ya kirahia, makundi ya vijana, na kesho Ijumaa mpango ni kwamba kikao kikubwa na viongozi wa makundi ya wazalendo kitafanyika. Tangu saa 2 asubuhi ya leo, raia wa Uvira wamemiminika wengi mpakani kusubiri ujio wa wajumbe wa Rais Felix Tshisekedi. Raia wamoja hawa tumewauliza nini matarajio yao.
Mimi naitwa Ingénieur Jamari Kititwa, président wa Dynamique Alexis Gisaro Tetwa et ville d'Uvira. Hapa niko ku frontière juu ya accueil ya délégation kutoka Kinshasa na badéputés nationaux. Sisi watu wa Dynamique ya Alexis Gisaro tunatarajia délégation yetu kuweza kuipokea, iache amani, mapendo, umoja, ili FARDC na wazalendo na population ya Uvira iconquérir maentités zote zenye zilikuwa perdues.
Naitwa Eugene Masenge. Tumekuja kupokea wakubwa kutoka Kinshasa, anakuya juu ya situation inapita hapa kwetu Uvira. Na wakaribisha waje kwa maana raia ya Uvira wako tayari kwa kusikia nini wametukuja kutupatia message gani kutoka Kinshasa.
Ni Maître Yohana Pierre Jean de Dieu, mwanamemba wa UDPS Tshisekedi, niko wa fondation ya Honorable Bisimwa Sinderi. Tuko hapa ajili ya kupokea mwanasheria Excellence Vice Premier Ministre, ministre wa Décentralisation, Sécurité et Affaires coutumières.
Bo, sisi hatupangi ya ajabu, ila tu tunapanga kuwasikia, tuwalombe audience ili tuwasikie nini wanatuletea kuhusu hali ambayo inapita hapa kwetu mjini Uvira. Tunayua wanatuletea solution kuhusu hali mbaya yenye tuko napita emo hapa Uvira. Tuyue Kinshasa inatuwazia nini kuhusu hii insécurité ambayo iko napita hapa kwetu mjini Uvira. Pili tunapenda
Wanabunge wa kimkoa mpakani tumezungumza nao. Dieudonné Kahongo anaeleza.
Bo, leo niko hapa ku frontière ya Kavimvira na kuya kumapokezi ya délégation kutoka Kinshasa yenye kuongozwa na vice premier ministre wa intérieur Maître Jacquemain Shabani. Bo, kama wabunge nafikiri tunatarajia kusema kwamba avec hii délégation population ya Sud Kivu et ya Uvira en particulier ambayo iréclame siku za mingi, plus d'une semaine kwa réclame juu ya kutafuta amani na solution ku uongozi wa jeshi, na waza avec arrivée ya délégation raia itatekelezwa na itapata hii tatizo, itapata solution.
Naitwa Honorable David Bubasha, mchaguliwa hapa Uvira. Ndiyo, tuko hapa tunakuja kusubiri délégation ambayo chef de l'État ametuma baada ya raia ya Uvira kulalamika na kuandamana juu ya kamanda Général Olivier Gasita. Raia imetaka kweli kweli huyo kamanda asiwepo hapa na arudie mahali alipotoka. Ni kweli pamoja wameelewa kwamba ni mambo ya ukabila, lakini sio ukabila, lakini ni sababu ya passé yake.
Naitwa Honorable Bisimwa Sinderi. Mheshimiwa, tumekuja kupokea délégation kubwa ambayo inatoka Kinshasa kuhusu hali ambayo tumepitia kwa siku hizi. Unajua tumefanya wiki mzima mu ville morte na manifestation ambayo ilikuwa réprimée na wanajeshi wetu, na kuhusu kwenda kwa kamanda tuseme jemadari mkubwa ambayo ameletwa hapa Gasita, na leo tumefika hapa kupokea hii délégation ambayo inakuja kuleta suluhu.
Wewe unategemea nini?
Bo, nadhani ni ouf de soulagement kuona délégation inakuja, inaonyesha kwamba government yetu Kinshasa iko inasikia sauti ya raia. Wakati raia inasema na wamekuja tayari, tunajua kwamba amani itakuwako, kwa sababu délégation hii kazi yake ni kuleta suluhu na kuweka pande zote pamoja, raia na wazalendo wetu na wanajeshi.
Tumesogelea safu la mawaziri wa kijimbo ambao mmoja wao anaeleza.
Jina naitwa Dr. Walulika Muzaliwa Theophile, waziri wa afya. Ndiyo, tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, kwa kufikisha wazima leo.
Pili, tunashukuru rais wetu na watu watarajie kwamba tunakuja kupokea delegation ambayo rais ametuma hapa Uvira kwa sababu ya matatizo ambayo ilitukumba hapa, na tunafikiri kwamba itakuwa suluhisho nzuri sana kwa sisi raia wa Kivu ya Kusini.
Ndigaya Ngezi la Fantezi, mbali ya kuwa mwanabunge, ni mfanyasiasa maarufu mjini Uvira katika chama cha AFDCA ya Bahati Lukwebo. Upande wake anazungumza.
Hapa tulikuja kumpokea sisi kama wabunge, tulikuja kumpokea ministre wa vice premier ministre, ministre wa intérieur na delegation yake kutoka Kinshasa, ambapo walikuja tangu jana kupitia aéroport ya Bujumbura. Fikiri unajua huyu premier ministre ni mtu wa maendeleo, ni mtu mwenye ko strict, ni mtu apendake vitu ya upumbafu pumbafu. Nafikiri presence yake hapa italeta mwangaza kidogo kuma zone d'ombre zenye zilikuwa itasiéclairer, na mimi nafikiri kama kufika kwake huku autorité ya l'État itakuwa consolidée na mambo yote itakuwa mzuri.
Makundi ya wazalendo yalikuwepo mpakani, mfano Bwana William Amuri Yakutumba na wengineo wengi. Wanasiasa wanaosaidia wazalendo wanatarajia nini kwa ujumbe huo? Amuri Migombano Destin ni msemaji kisiasa wa wazalendo.
Kama tulikuja kusema tuwapokee, ni kufanya kwamba tuna matarajio fulani ambayo wanaweza kuwa walileta, ambayo ni mazuri kwetu, ni mazuri kwa raia, ni mazuri kwa nchi ya kidemokrasia yetu ya Kongo. Kwa maana hapa tunatarajia vitu kama ni vinne vitano. Kitu ya kwanza ni kusema kwamba tunahitaji delegation ambayo inakuja kutoka Kinshasa. Tunahitaji kusikia message ama jibu kuhusu départ ya Olivier Gasita hapa kwetu, na watuambie kwamba walileta mwingine kiongozi ambaye atamremplacer Olivier Gasita par rapport na malalamiko ambayo tulikuwa tunaifanya hii semaine moya mbili. Ya pili, ministre wa intérieur na wengine ambao walikuja wajue kwamba sisi wazalendo tuko na mahitaji nyingi sana. Mzalendo yuko napambana, anapaswa kupata hata même motivation, famille yenye aliacha inaweza pata aussi quelque chose ya kumsaidia. Tatu ni kusema kwamba watujue na watukumbuke sisi kama wazalendo tuko na wa responsable ambao kama wanafanya partage mu gouvernement, wakuwa wanakumbuka wazalendo kwamba wako hapo na walifanya kazi kubwa sana, wanafanya mapartage ya maministère, wakumbuke wazalendo ku niveau national, ku niveau provincial, wakumbuke wazalendo. Hizi ma service, ma établissement public na ma régie financier ziko zinaingiza pesa hapa ku frontière, ku maport na fasi zingine, wakamate 50% ya marecettes zote za hapa Uvira, Fizi, Mwenga, wapatie wazalendo iwasaidie mkazi ambao uko nafanya.
Ujumbe huu unatarajiwa kufanya siku 3 mjini Uvira kukusanya malalamiko ya raia. Waliwasili kwa masaa ya nyuma kuliko mpango uliotolewa na viongozi wa kijimbo kutokana na ziara fupi walioifanya Gitega nchini Burundi. Wajumbe hao kuonana na Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi, vyanzo vya kiserikali vimesema. Kwenye msafara, waziri wa mambo ya ndani amesindikizwa nao mawaziri watatu akiwemo yule wa ushirikiano wa kikanda Floribert Anzuluni, waziri wa viwanda Aimé Boji Sangara na waziri mjumbe kwa ukingo wa kitaifa na wapiganaji wa zamani Eliezer Ntambwe. Ujio wao umefuatia maandamano ya siku 8 yaliyofanywa na raia wa mji wa Uvira kumpinga afisa wa jeshi la taifa General Olivier Gasita aliyetumwa na serikali ya Kinshasa kuja kuendesha shughuli zake za kijeshi kama naibu kamanda wa jimbo la 33 la kijeshi ahusikaye na operesheni za kivita na ujasusi. Huyu amepingwa na raia wanaomshutumu kuwa na uhusiano wa karibu na waasi wa M23, swala linalotupiliwa mbali na jeshi la taifa la Kongo FARDC likimlinda afisa wao na kusema kwamba hana doa yoyote.